Halo, Geoffrey hapa wa CG Yollo, na katika video hii ninakwenda kukufundisha ni jinsi gani unaweza ukatengeneza image kama hii unayoiona mbele ya skrini yako. Lengo kubwa hapa ni kujua ni jinsi gani unaweza ukarender glass material na yakaonekana vizuri kabisa. So kabla ya kupoteza muda, twende ndani ya Blender ili tuanze zoezi letu. So hapa hivi tayari nimefungua Blender na click A kwa ajili ya kuselect kila kitu, alafu X nina delete kila kitu kinachoonekana hapo. Ninakwenda katika image reference yangu ile, lakini nikiwa katika number pad 1 na 5 ili niwe katika front view ya orthographic. Alafu ninachukua hii image reference yangu and then inai drop ndani ya scene hapa. So kitu cha kwanza tunaenda kumodel hii chupa hii kwa muonekano mzuri kabisa. Kwa hiyo ni lazima niiweke hapa katikati ya scene hapa kasa ilipo, ili tuweze kumodel kwa kutumia reference hii, na tutaenda ku structure hii chupa kutumia upande huu wa kushoto zaidi kwa sababu huu wa kulia umekatwa. So baada ya kuiset chupa yako vizuri, press G na Y kwa ajili ya kurudisha nyuma ili itupe space hapa kwa ajili ya kufanya hiyo modeling ambayo sisi tunaitarajia kuifanya. Rudi katika number pad 1 and then shift A kwa ajili ya kuadd mesh circle. Hii circle yetu tunaenda kuipunguzia vertices. Ukifungua haka kitu hapa, tunaenda kupunguza vertices ziwe 18 tu kutoka 32. Hatutaki nyingi hivyo. So nikiwa bado nimeichagua hiyo circle, naenda katika edit mode kwa kubonyeza tab. Kwa key yote ambayo nimeifanya alafu hujaisikia, unaweza ukasoma hapa hivi. Ukiklik S kama hivyo unaweza ukaona hapo. So yeah, naenda kuscale katika size ile ambayo nayoitaka mimi, and then ninaenda ku extrude kwa kupress E na Z kuelekea juu kidogo, alafu S kwa ajili ya ku structure, yani ku scale ili iweze kufuata ili umbo la hii chupa jinsi linavyokwenda. So E tena and Z and then S kwa ajili ya kupata ile perfect. Nikiona nimezidi naweza nika double G, alafu ninazishusha chini hizo vertices zote and then naendelea hivyo hivyo mpaka mwisho. So E and S mpaka hapa and then E tena and S kidogo hapa and then E tena S, tunaanza kurudi ndani na kuendelea. So mwisho wa siku chupa yetu inaonekana namna hii, na kama unavyoona huku juu ni kama vile kumezibwa. So nita click X alafu nitasema delete hiyo face ili pawe wazi, kwa sababu hatuhitaji pawe pamezibwa. Hii vertices hapa niliyoiweka hapa katikati ni kwa sababu tu ili nione kizibo kitakapokuja kuishia, so haina issue yoyote. So ninataka ni add thickness katika hii chupa, kwa nitakwenda katika modifier hapa, alafu nakwenda kuongeza hii solidify modifier, na nataka niende katika negative value ili iende kuongeza thickness ndani, na naenda kuongeza thickness ya negative 0.025. Kwa hiyo unaweza ukatype hapo 0.025 ili iwe vizuri. Alafu vile vile naenda ku add subdivision surface ambayo ni hii hapa. Baada ya ku add, unaona kama vile shape ya umbo letu limeharibika kidogo, lakini sio kwamba limeharibika, natakiwa tu adjust kidogo tu. Nikiwa katika edit mode vile vile ni muhimu sana nifunge huku chini, na the way ninavyoweza kufunga na nika press E and S, alafu nikapavuta namna hii kwenda ndani, and then E and Z kwenda juu, and then E and S kwa ajili ya kuingia ndani kidogo, and then E and S tena ndani kidogo, and then F kwa ajili ya kufill hiyo face. Alafu nika control ni R kwa ajili ya kuadd zile loop cuts ambazo zinaweza zika tight hizo edges. Kwa mfano hichi kitako kinatakiwa kionekane vizuri namna hiyo, so inaonekana hivyo pale ambapo ndio itakuwa imekaa labda mezani au sehemu yoyote. Na hapa hivi naenda ku add loop cut moja ambayo sitoi tight sana ili pasiwe tight sana, ila huku juu vile vile naenda ku define shape ya kamfuniko hapa ikae vizuri. Kila sehemu hapa naenda ku add loop cut moja kwa control R afu na tight namna hiyo, na hapa chini na tight namna hii, oh, na hapa juu na tight namna hii ili nipate umbo zuri namna hiyo. Niki right click naweza nikasema shade smooth, Chupa yetu inaonekana vizuri kabisa namna hiyo. So kitu pekee hapa tunaenda kufanya ni kwamba tunaenda kumodel kile kifuniko. So nachagua hata hii edge loop ya juu huku kwa kuhold alt na kuclick edge yote ili nichague ring nzima ya edge, and then shift D kwa ajili ya kucopy hapo kutengeneza copy, and then na S na scale kwa maana ya kutengeneza size ya kifuniko kitakachokuwa kinaingia ndani, and then nikiwa katika front view ya number pad 1 na press G and Z kwa ajili ya kukivuta mpaka hapa kinapoanzia. Alafu vile vile napenda ni scale zaidi ili kiende ndani zaidi, kama probably nataka ni kwa ndani nakiona kabisa ya, so labda mpaka hapa hivi. And then baada ya hapo na press E and Z kwa ajili ya kuki-extrude kwenda ndani, probably mpaka hapa hivi. Alafu E na scale kuelekea nje namna hii, so sio sana mpaka nikavuka hizo kuta za chupa, lakini namna hiyo. And then E and Z kwa ajili ya kutoka nje labda mpaka hapa hivi, usitoke sana, okay, labda mpaka hapo. And then E and S kwa ajili ya kutoka nje probably namna hii, E and Z tena mpaka hapa, and then E and S kwa ajili ya kuscale kwenda ndani kidogo, and then E and S scale kwenda ndani tena, and then F fill your face. So hapa hivi tayari tuna chupa iliyokamilika na kifuniko chake, lakini kifuniko bado hakijakamilika. So ili kikae peke yake ndani ya scene, unaweza ukawa karibu na vertex yoyote ya kizibo, alafu uka press L ili uchague kizibo chote, zile linked vertices zote kiujumla, alafu ukihold Shift and H unaweza uka hide vile vyote ambavyo haujavichagua ili uweze kukishape hichi kizibo vile ambavyo unataka. So huku chini na penyewe naweza nika press E and S kwa ajili ya kuscale kwenda ndani kidogo, and then E and S ndani kidogo, and then F kwa ajili ya kufill hiyo face F. And then hapa hivi na Control and R na add hiyo loop cut nyingine hapa, Control and R na add loop cut ya juu ili niweze kutight, na hapa hivi na Control and R juu na chini kote hapa, Control and R na tight, Control and R na hapa na tight namna hii, Control and R na hapa na hapa tight namna hiyo. So niki right click ikisema shade smooth, kizibo kinaonekana namna hii ambapo ndio perfect kabisa namna hii. Nikirudi katika object mode, of course inaonekana chupa yote kwa sababu tuli hide ikiwa katika edit mode. So yeah, ninaweza nika hold Alt na H kwa ajili ya ku unhide chochote nilicho ki hide. Alafu hapa hivi ninakwenda ku add array modifier hii hapa na add array ili nitengeneze hizo chupa zikiwa nyingi sasa. Na mimi namba ya array nataka ziwe 10, yani hii count ya array nataka ziwe 10. Kabla sijafanya hivyo, hii subdivision nataka iwe chini ya array. So nikizi hide hizi modifier zote, nachukua hii subdivision naivuta na idrop hapa chini. Hii ku drag na ku drop katika modifier inapatikana zaidi katika Blender 2.9 na kuendelea kama sikosei. Kama sikosei 2.8 labda 3, sijajua, unaweza ukajaribu kama ipo. Kama haipo, kuna vibutton ambavyo vinaruhusu, vipo vinafanana kama hivi, kwamba ushushe modifier chini au uipandishe juu. Kwa mtiririko wa modifier hapa ni solidify, array and then subdivision ikiwa ya mwisho. Nafungua hii array and then count hapa nataka ziwe 10, lakini nataka zielekee upande wa negative x, sio positive ambako huku zinaelekea. Nataka zielekee upande huu huku. So hapa hivi nakuja katika x factor hapa nabadilisha iwe negative 1.1 ili ziachiane na space kutoka moja hadi nyingine. And then nakwenda ku add camera kwa shift A na add camera hapa. Kamera yetu ndio hiyo. And then na hold control and alt na number pad 0 ili kamera yangu ije katika ile view unayoiangalia. Lakini nataka vile vile hii scene tunayoitengeneza kamera yetu iwe ina ukubwa kidogo unaofanana fanana na hii image reference yetu. So tutapunguza huo unene wa hiyo kamera. Kwa hiyo tutaenda katika render settings hapa. Kwanza tunaweza tuka change tu iwe katika cycles kwa sababu engine tutakayoenda kuitumia ni cycles of course, yeah. And then katika output settings hapa, hii resolution ya X na Y hapa na kwenda kubadilisha. Hapa hivi naandika 400 alafu chini yake naandika 720 resolution ili tuwe tuna hiyo vertical look ya kamera. And then naenda kuiposition kwa kupress G double Z kwa ajili ya mbele na nyuma, huku nikiadjust ikae vizuri. So kwangu mimi hapa hivi tayari imeshakaa vizuri kama unavyoweza kuona. Shift A naenda ku add hii plane ambapo ndio vitu vyote hizo chupa zote zitaenda kuonekana kwamba zipo juu ya hii plane. So Labda ni adjust kidogo hapa chupa. So hii plane ndio ipo hapo na kamera yetu ipo hivyo. So nakwenda kuiscale kwanza isionekane huku hivi nyuma ya kamera, alafu hizi vertices mbili ambazo zinaelekea mbele ya kamera na press G and X and then inazipeleka mbele maybe mpaka hapa, alafu na hii na ile kule nyingine ya kule na press G and Y naipeleka upande huku probably mpaka hapa. Sio lazima nimalize sana kwa sababu hii inaenda kuact kama vile meza. Probably hata hapa ni mbali, labda tu ingeenda kama hapa hivi, yeah. Na huku hivi naona ni mbali sana, so G and X labda irudi mpaka hapa. So tuna assume kwamba zimekaa juu ya meza au juu ya yale mavitu ya laboratory unakuta yamejengewa hapo hapo masimenti fulani hivi yanabeba beba madude ya ajabu kama haya. Nikichagua kamera, nikija hapa kwenye camera properties hapa, hapa kuna viewport display. Chini kabisa hapa kuna hii hapa passepartout out, and then ili jina waga linanisumbua sumbua sana kulitamka hivyo hivyo. And then hii opacity nataka iwe 1. So nikifunga hapa sitaki nione, nataka nione kamera and then huku pembeni kote nisione. Kumbuka kusave kazi yako kwa kuhold control na S alafu uende kusave. Of course ipo hii hapa nilikuwa nafanya mazoezi, so nitaenda kupress plus ili kusema lab1.blendfile and then save the file. Hapo tayari tunakuwa tupo vizuri. Kitu pekee hapo tunachoenda ku adjust katika kamera, tutaki adjust tukiwa vile vile katika render view. Ni kwamba kwanza na split hizi window ili huku niwe katika kamera afu huku naweza nikawa nje ya kamera. Kumbuka sasa kuwa una save kazi yako mara kwa mara, kwa sababu mpaka sasa hivi umefanya kazi kubwa. Hii reference yetu tunaweza tukai hide tu pale ilipo, alafu hii chupa hapa hivi tuka rename tukasema labda chupa. Chupa. Alafu hii plane ndio hiyo reference. Kwa hiyo hii plane ni ground, of course tunaweza tuka rename ikawa ground au floor, iwe floor kama sijui nimeandika nini floor. So hapo hivi tayari ipo vizuri. So nikiwa nimechagua hii kamera na hapa hivi nikiwa katika render view, na kumbuka nilibadilisha render settings iwe katika cycles, usisahau kabisa. So nikiwa katika cycles na hapa nipo katika render view, nina chagua na kamera yangu imechaguliwa, naenda katika camera properties hapa, alafu ninakwenda katika depth of field hapa na click iwe on kwa ajili ya kutengeneza ile blur kule chupa zinakoelekea huko mbali. So hapa katika distance siendi kuseti distance, nataka ni focus zaidi chupa hii ya kwanza, na hizi chupa zipo katika muunganiko, kwa hiyo siwezi nika fill hapa chupa yoyote kwamba chupa ninayoitaka ni hii hapa, kwa sababu sasa hivi bado hatujazitenganisha. Kwa hiyo nikiwa cursor yangu ikiwa hapa hapa 3D cursor ikiwa hapa hapa kwenye chupa hii ya kwanza, Shift A alafu na add empty ambayo itaenda kwa hapa kwenye pane axis, alafu na inyanyua labda mpaka hapa hivi. Narudi katika kamera na chagua hapa kwenye focus object, nataka ifocus katika hiyo empty tuliyo add. Hii empty, kuna empty mbili hapa. Okay, hii inaitwa empty 001. Tunaweza tuka rename katika F4 kwa maana ya focus. Alafu tukiwa tumechagua hiyo kamera tukasema kwamba tukasema hapa kwenye focus object ni FO ndio tunataka ifocus hapo. Kwa hiyo hapa kwenye F stop tunaenda kubadilisha iwe 1 kwa sasa hivi. Tuta adjust baadaye kama tutahitaji, lakini sasa hivi iwe 1. Na hapa kwenye blades tuweke 3. So alafu utaachia kama ilivyo. Tunakwenda kuitanua hii window ya huku chini ambayo ni ya timeline hii ya huku chini, na kwenda kuibadilisha iwe katika shader editor. Alafu nikiwa nimechagua hii chupa tunaenda kuiwekea material sasa ya chupa. Lakini kabla hatujaiwekea material ya chupa, probably tuweke kwanza light, na light ambayo tunaenda kuitumia hapa ni HDRI image. Katika object hapa nikibadilisha material ya dunia ambayo ni world, niki hold control and T nikiwa nimechagua hii node peke yake, control and T inakuja hizi node tatu ambayo ni environment, mapping na hii hapa texture coordinate. Hizi node tatu zinaongezeka baada ya ku hold control and T kwa sababu mimi natumia node wrangler. Ukipress F4 kama nayo unataka uwe nayo, ukaenda katika preferences hapa, alafu ukiwa katika node hapa and then uka type node, kuna node, kuna hii inaitwa node wrangler. So kumbuka tiki tiki hapa ili utumie hiyo anode. Kwa hiyo ukiwa na node yote uki hold control T itakuongezea zile node zinazohitajika pembeni. Kwa hiyo hata kwa mfano hizi hapa zingekuwa hazipo, afu na hii environment control T zitaongeza hizo node mbili zilizopelea. So nimeandaa environment texture ambayo ni HDRI kutoka Heaven Textures, ambayo hii hapa ni Studio Small 02. Nitakupa link au unaweza ukaidownload kutoka kwenye link hapo chini.
Uki open hii image tayari unaona scene yetu inaonekana kwamba ina mwanga, na mimi sitaki hiyo kwa kule nyuma kama unavyoona inaonekana, sitaki ionekane namna hiyo. So nikiwa bado katika camera view, njoo hapa kwenye render settings, alafu njoo kwenye film hapa, tick hii transparent ili kule nyuma kwa kuna transparent peke yake, na vile vile hii transparent glass muhimu sana na yenyewe itiki kwa sababu tunaenda kutengeneza material ya glass na tunataka glass yetu na yenyewe ionyeshe transparent. So tutabadilisha kutoka kwenye material ya dunia hapa, tutarudi kwenye object ili tutengeneze material ya glass ambayo ni perfect. So new material ukiwa umechagua hii glass ambayo ni hii chupa, and then hapa unaweza uka name kwamba hii tunatengeneza glass material. Hii node principal tunaweza tukaidelete kwa kuhit X and then shift A, nenda kwenye shader, alafu ongeza hii glass material i drop mpaka hapa, and then unaweza uka connect katika surface hapo. Okay. Tayari kama unavyoona kwamba tuna type of glass material, lakini hii sio perfect glass material ndani ya Blender. Nitakwenda kuonyesha ni jinsi gani unaweza kutengeneza perfect material ndani ya Blender. So ili upate perfect glass ndani ya Blender, baada ya kuongeza hii glass, ongeza transparent. So shift A alafu transparent shader hii hapa. Ongeza tena shader ambayo ni mix shader hii hapa. Alafu hii transparent connect kwenye socket ya chini. So hapa tayari tuna share glass na transparent material kwa factor ya 0.5. Ikiwa all the way to 1, maana tunatumia transparent kama unavyoweza kuona kwamba imekuwa transparent. Tukiwa all the way to 0, maana tunatumia hii glass material peke yake. Na sisi hatutaki tutumie either of those, yani yoyote katika hizo factor hatutaki kuitumia. So tunataka tu plug something hapa, tunataka tuweke kitu hapa kwenye hii socket hapa. So shift and A alafu add input, ambayo hiyo input inaenda kuwa light path, na hii light path tunaenda kutumia hizi shadow lay na hii is diffuse lay. Shift A tena add math node ambayo inapatikana kwenye converter, alafu math node drop hapo, alafu is shadow lay drop hapa, is diffuse lay drop hapa kwenye socket ya pili. Na hapa katika hii factor operation acha hiyo hiyo add, alafu hii value ichomeke hapa kwenye factor. Na hii hapa ina hizi socket nyingi ambazo zinaweza zikakusumbua, so control na H kwa ajili ya kuhide socket yote ambayo haujaitumia. Okay, control and S, save kazi yako ili hata Blender ikiclash au ikitokea lolote unakuwa katika safe side zaidi. So yeah, glass material hapa imeshakamilika. Hivi ndio jinsi unavyoweza kutengeneza glass material ndani ya Blender. Na kwenda kuchagua hii floor hapa, naenda kutengeneza material floor. So hii ni floor. So hii principal node tunaenda kuiacha hivyo hivyo, na hii floor inaenda kuwa na material fulani ambayo sio meusi wala sio, ni somehow gray, lakini sio perfect gray kama hivyo, lakini tu hii roughness inaenda kuwa ina 2, maybe 2 roughness ya no, not 2, sorry, 0.2, yani point mbili, roughness ya point mbili, ili hizo glass zetu ziwe zina, hizo chupa ziwe zina reflect chini, zinatengeneza huo mwanga kutokea chini. Na kwenda kuchagua hii chupa tena kwa sababu bado tuna kazi za kufanya hapo. Ninakwenda katika edit mode, alafu ninachagua kizibo peke yake kwa kuclick L, and then nikihold shift na H napata kizibo peke yake namna hiyo. So nikienda katika material, kulikuwa kuna sababu hata kukiacha peke yake, ila tu ninakuonyesha kwamba nimekichagua chote. Na by the way, unaweza ukachagua hata kwa ku drag namna hii kwa ajili ya kupata, ila kumbuka tu unatakiwa uwe katika wireframe. Yani hivi Z and wireframe, and then unachagua namna hiyo. So hapa hivi kwenye glass material, ukiwa katika material una press plus, hichi kizibo kinaenda kuwa kina material tofauti kabisa. So nita hit assign kwa maana nataka kiwe assigned na haya material mapya ninayoyatengeneza hapa, and then new naweza nikaandika kizibo, kizibo material, Control S, save kazi yako, always usisahau. Hichi kizibo, na nikirudi katika object mode, hichi kizibo ninataka kiwe kina material fulani ambayo yana upele upele fulani. Ule upele upele nataka uwe produced na normal. So hapa hivi nitakwenda ku add texture node ambayo hii texture itaenda kuwa ni noise texture. Noise texture hii hapa. So noise texture, niki hold control na shift na kuclick hii node katika factor hapa, unaona noise texture kwa sasa hivi inaonekana namna hii. So nataka hapa kwenye scale ziwe scale ya 300, 300 sio 200. So badilisha hapa, andika 300, alafu detail weka 4. So utapata hivyo vi noise texture vya design hiyo. So kitu kingine hapa naenda ku add hapa kwenye vector hii bump node Alafu nachukua hii factor ambayo inatoka kwenye texture na kuja kuiplug kwenye height, alafu hii normal ninakwenda kuipeleka kwenye normal hapa hivi. So nakuwa na material ambayo yana viupele upele baada ya kufanya hivi. Nikihold control shift na kuclick principal node, unaona tayari huo upele upele umetokea, lakini sasa hivi uko too much, so nataka uwe una factor ndogo, so maybe 0.15 au 0.2 unatosha, isiwe too noticeable, yani uwe at least kidogo tu. So yeah, inaonekana vizuri hapo. Kama naweza nikaja hapa kwenye render settings, alafu katika viewport samples hapa nikaongeza labda mpaka 100 ili tupunguze noise zaidi kwenye viewport hapa. Yeah, inahesabu and then 100. So yeah, unaona kwamba vimetokea kwa factor hiyo, unaona inatosha kabisa. Kitu kingine ndani ya hizi chupa ni kwamba kuna ile liquid iliyopo ndani, so ndio kitu pekee ambacho tunakwenda kukitengeneza tena sasa hivi. Nikiwa nimechagua hiyo chupa, nikiwa katika edit mode, naona nilizi hide, so Alt and H kwa ajili ya ku unhide. Naenda katika wireframe and then ninachagua hii chupa yote kuanzia hapa chini, kuanzia kwenye hii vertex ya mwisho kabla ya kuanza kupanda juu. Shift D kwa ajili ya kutengeneza copy ya hiyo chupa yako, and then huku unaweza ukatoka kwenye hii render view ili Blender isi clash, and then unaweza uka scale along the normals kwa kuhold Alt and S ili uweze kuscale hiyo liquid yako tunayoitengeneza along the normals namna hii. So nitai scale mpaka ikutane na zile kuta za chupa probably hapo hivi. Of course huku chini haijakaa vizuri sana, so nikihold shift and H kwa ajili ya ku hide vitu vingine vyote, huku chini na penyewe naweza nikaparekebisha kwa kuchagua hizi zote za huku chini, au oh, mbona sioni sasa. Niki place number pad slash naweza nikazi isolate kabisa, hiyo background isionekane, hiyo floor isionekane, kabaki hii chupa peke, hii liquid peke yake. So nikienda katika view ya chini hii namna hii, naweza nika hold alt na ku click hapa ili nichague mduara wa chini kabisa huko, afu niki hold control na number pad nika glow hiyo selection namna hiyo. Nina uwezo wa kudelete hii scene somewhere mpaka hapo hivi, ili nikaachia hichi kitako cha huku chini tu, na chenyewe nika press E kwa ajili ya ku extrude kwenda ndani, alafu nika fill your face kwa sababu liquid yetu haitaki complication nyingi huko chini. So yeah, inatakiwa tu iwe hivyo. Labda tu hapa naweza nika add hii loop cut kwa ajili ya kupaongezea pawe tight, alafu yeah. So ninaichagua hii liquid peke yake. Oh, huku juu sijaziba. So kabla sijachagua yote, na chagua huku juu and then na press E and then S. Ukiona mashine yako imekuwa nzito sana, vile vile unaweza ukapunguza au uka turn off subdivision namna hiyo kwa muda, alafu labda uka scale kidogo and then E tena, alafu uka scale and then uka hit F kwa ajili ya kufill hiyo face. So nikiwa nimeichagua sasa hii yote hiyo liquid, naenda katika material alafu na click plus. Baada ya kuclick plus, nenda ka hapa pembeni hapa, chagua material ya glass tena, kwa sababu hiyo liquid ya ndani inafanana na glass, process ni zile zile, so hatuna maana ya kurudia, haina maana kurudia. So hit assign, afu rudi katika object mode, afu click hapa namba 2 kwa maana ya kutengeneza copy ya material ya glass. Alafu sasa hapa unaweza ukaandika kimiminika au sumu au kitu chochote au laboratory yoyote nini nini, material yoyote ya laboratory unayojua unaweza ukaandika. So mimi naandika kimiminika. Nika. And then baada ya kuandika kimiminika hapo, maanake huku hata nikienda katika render view unaona kila kitu kinaonekana namna hiyo, na ndani yake kuna hayo material ambayo ni ya kimiminika. So na hichi kimiminika tukiangalia kwenye reference yetu ni kwamba kila kimoja kina size yake. So nikiwa bado katika edit mode nina uwezo wa kutengeneza size tofauti tofauti, lakini kumbuka tunatumia array hapa. So nikiongeza size ya liquid, yani wingi wa liquid, zote zitajiongeza. Kwa kitu cha kwanza, na kabla ya kufanya hivyo, ni vyema uwe katika modifier, urudi katika modifier hapa, Alafu uapply hii solidify pamoja na array modifier, uzi apply ili ziondoke hapo. So ukihold control na A maana yake umeapply hiyo ya kwanza, na hii hapa array umeapply. Hii subdivision usi apply. Ukienda katika edit mode unaona kwamba kila moja ipo kivyake, yani kwa sasa hivi. So nikiwa katika wireframe view ninachagua labda huku juu and then nasema kwamba G na ongeza wingi wa hiyo G and Z ili kuongeza wingi wa hiyo nani yetu. So yeah, unaziweka tu ziwe tofauti tofauti. So yeah, sitaki zivuke huu mstari hapa juu. So yeah, wewe unaweza ukajipangia kwamba labda zivuke, hii labda iwe chini zaidi, hii hapa iende ende mpaka hapa, alafu ibaki hivyo hivyo, na hii hapa labda inaweza ikaenda mpaka hapa, hii na yenyewe ikawa nyingi nyingi labda mpaka hapa. So nikirudi katika object mode zinaonekana, na huku unaona kwamba kila chupa ina amount ya liquid tofauti na yenzake. So kitu kingine ninachoenda kufanya hapa, ninaenda kuzibadilishia rangi hizi liquid. So nikiwa katika material ya kimiminika hapa, ninakwenda kubadilisha rangi. Unaweza ukaweka blue we mwenyewe tu, unaweza ukaweka white. Kule kwenye mfano wetu nadhani ile ni white. So kwangu mimi huku nataka iwe inakaa blue fulani hivi, yani sumkali unajua, lakini sio blue sana, lakini sumkali blue. Okay. So hapa hivi ule mwanga wetu wa HDRi, HDR image ile inaonyesha huu weupe hapa, na mimi sitaki huo mweupe. So nitarudi katika material ya dunia hapa, alafu katika hii mapping node hapa, ukija hapa kwenye rotation ya Z unaweza ukaizungusha kidogo kwa ajili ya kubadilisha mwanga unakopiga. So ukija mpaka labda nyuzi 30 naona ni pazuri tu, hapana mwanga mbaya. So nyuzi 30 inatosha. And yeah, inaonekana vizuri kwa nyuzi 30. So baada ya hapo unaweza ukachagua tena kamera yako, na hapa ukibonyeza, ukihit number pad slash ili kukirudishia kila kitu tulicho ki isolate, tulikuwa tume isolate chupa iwe peke yake. So ukiwa umechagua kamera yako unaweza ukaongezea hiyo depth of field kwenye depth of field hapa, ukaweka labda iwe let's say 0.6 au 0.6 too much. No, sio too much. So kule tumetengeneza hii blur, yani tunaenda tunapoteza hivi. So yeah, mpaka hapo unaona kwamba chupa na kila kitu kinaonekana vizuri. Rudi katika object material hapa kwa sababu ndio master ndani ya Blender. Ukiwa hapa unaweza ukaanza kufanya settings kwa ajili ya kurender. So ninakwenda kutumia device GPU kwa sababu mimi na GPU. Kama wewe hauna basi unaweza kutumia tu hiyo hiyo CPU. Afu render sample naenda kutengeneza, naenda kufanya ziwe 1000 kwa sababu ni glass material, ingawa vile vile naenda kutumia denoising hapa kwa render denoising naenda kuturn on katika render hapo. And then kila kitu kingine na hisi kipo vizuri. Usisahau tu katika film hapa nilikwambia transparent hiyo, usisahau. And yeah, I hope sijasahau kitu chochote hapa. Ukienda katika output huku hakikisha kwamba image inayo render ni PNG na RGBA ipo on, kwa sababu tunaenda kurender na ile transparent background kule na tunaenda kuitumia katika compositing. So yeah, kila kitu kipo sawa hapo. Unaweza ukahit render button ambayo ni F12 na kusubiri render yako imalizike. So F12, see you once the render is finished. Okay, kipindi hapa inaendelea kurender, naona kwamba na notice kwamba image yangu itakuwa ni ndogo sana. 400 kwa 720 ni ndogo too much. So nachoenda kufanya kwamba na cancel hiyo render, alafu nakuja kwenye output hapa settings, hapa kwenye dimensions and then resolution ya X na Y, na hapa chini kuna asilimia kwamba turende hivyo hivyo kwa asilimia 100. Mimi naenda kubadilisha iwe asilimia 200 at least kukuza ukubwa wa ile image, and then F12 na kuisubiri image yako. Of course hapa image imemaliza ku render na inaonekana hivi, which is very good, ingawa kuna noise kidogo huku lakini sio mbaya sana, inaonekana vizuri. Happy. Yeah, so kama imemaliza kurender unaweza ukaja kwenye compositing sasa hapa hivi, ukaswitch kwenye compositing, alafu ukasema kwamba hapa unataka utumie node kwa maana ya use node, alafu ukihold control na shift na kuclick unaona kwamba image yako inajiview namna hii hapa hivi kama vile ambavyo limerender. Kama uioni unaweza uka turn on backdrop hapa, inatakiwa i turn into bluish color ambapo ndio itaonekana ile image yako. So kwanza tunaenda ku add kitu ambayo ndio itakuwa kama vile background kule nyuma kule. So nina image hapa ambayo nimeiandaa kwa ajili hiyo.
Nikija hapa kwenye folder yangu la textures, kuna hii hapa bokeh texture hii hapa ambayo ni ina low resolution, lakini ya itafanya kazi vizuri tu, hamna shida kwa sababu ni nyuma. So na drag na kuidrop hapa na iachia hapo, nikihold control shift na kuclick, unaona inaonekana namna hiyo. Ni kadogo lakini nataka tukalazimishe ili kaendane na scene yetu. So niki shift A naweza nika add distort alafu scale node. Hii scale node nikija kuidrop katikati ya mstari moja kwa moja itajiconnect yenyewe, alafu nakwenda kubadilisha hapa kutoka kwenye relative kwenda kwenye render size. Na hii render size sitaki ijilazimishe iwe ina render size kwa namna hiyo, imejistretch kama unavyoweza kuona. Sasa mimi nataka icrop. Kucrop manake inachukua kale ka sehemu pasipo kui stretch, kui distort. So inakuwa vizuri namna hiyo. So baada ya kufanya hivyo, unaweza tukaibadilishia kidogo ile tukaidesaturate kidogo ili ionekane vizuri na kadhalika. Lakini kabla ya hayo yote hayajafanyika, naenda kwa add color na mix node kwa ajili ya kuzichanganya hizi image mbili kwa pamoja. Hii hapa inatakiwa ikae juu kwa sababu hii ndio inaanza, maana yake afu inafuatia hii hapa katika kuconnect. So katika mixed node hapa, kama nitatengeneza mpango mzuri hapa, hii ya kwanza hii ya background ndio inaanza kwa sababu yenyewe ndio inaenda kukaa nyuma ya image yetu, alafu hii foreground ambayo ndio image yetu tuliyoirender ndio inafuatia katika hii socket ya pili. Nikihold control shift na kuclick hii node, unaona kwamba inatokea hivi na kule nyuma tayari kunakuwa ni black, which is not okay. Tunataka tuitumie ile transparent ndio iweke ile hii image ikae penye transparent, yani popote penye transparent hii image ndio iende kukaa. So tutaiambia hii factor hapa, badala ya kuitweak kwa namna yoyote ile, tutaiambia kwamba hii alpha ndio tunataka itumike hapo. Kwa hiyo moja kwa moja kama unavyoweza kuona kwamba image yetu ile ya nyuma imekaa vizuri huko nyuma kwa kufuata hiyo alpha. So baada ya hapo nataka tui desaturate kidogo hiyo image ya nyuma huko. Kwa hiyo nikija hapa hivi, kama nikizipa room ili iweze kuona isiwe na mchafu sana hapa. Shift A nataka ni add color hue saturation node hapa, alafu na drop hapa, alafu naipunguzia saturation kidogo namna hiyo, labda point control shift na kuclick ili tuiangalie. Probably 0.3. Yeah, 0.3 sio mbaya, tutafanya zaidi kama tutahitaji. Alafu naenda ku actually 0.3 is too much, labda 0.4 45, kwa sababu mwisho wa siku na scene nzima tena tutaifanyia desaturation. Kwa hiyo yeah, 0.45 inatosha. So hapa nataka ile kule nyuma kuwe kuna blur kwa sababu ni mbali, na hapa tuna ile depth of field ya kamera, kwa na kule ile scene yetu ya hiyo background nataka tuifanyie blur. So shift A, alafu njoo kwenye filter, njoo na hii blur node drop hapo, alafu badilisha hapa kwenye algorithm hiyo ya Gaussian, fanya iwe fast Gaussian, alafu relative iwe on na Y, alafu hapa hivi unaweza ukatype 10, labda tuanze na 10 tuione. Ya 10 inaonekana hivyo, sio mbaya sana. Labda tuzimix kwamba huko juu kuwe 10 alafu chini kuwe 8, maana tutengeneze ka yeah, itakuwa hivyo. So sio mbaya sana. Macho yetu yanaona, macho yetu yana judge, and then tunaenda na kile kitu ambacho tunafurahia, right? So yeah, mpaka hapo tunaweza ukasema kwamba background yetu imekaa vizuri kabisa. Labda tu tuende kutengeneza effect ambazo zinaweza zikakaa hapa mbele ya hizi chupa ambazo zitapoteza poteza watu maboya. So hii inaweza nika disconnect kabisa, naweza nika disconnect kabisa kwa sasa hivi. So shift A, yeah, ngoja tu add tu effect ya mbele hapa ambapo kuna hii hapa image ya smoke kama smoke, nikiichukua nikidrag nikidrop hapo, ninataka yenyewe ikakae mbele ya hii image. So ninakwenda ku click hii mix node, shift D kwa ajili ya kutengeneza copy, alafu na drop hapo, alafu hii smoke image inaenda kuiconnect katika socket ya pili, inatokea ma smoke namna hiyo. Lakini kabla ya kufanya kitu chochote, na yenyewe nataka ni force, kwa sababu nikihold control shift na kuiclick yenyewe tuione inaonekana namna hiyo, which is very big, ni kubwa sana hiyo. So tunaweza tukaiforce ionekane ndogo kidogo, kwa maana tukachukua hii scale node tuliyoiadd kwenye ile image ya kwanza tukaidrop hapa, ili tuiforce hii image yetu na yenyewe iwe ina size sawa sawa na render settings tulizoziweka. Na hapa hivi naenda kuipush in the negative 0.45 ili isitoke nje ya namna hiyo, kama vile moshi umetokea Upande wa kushoto namna hiyo. So nikiklik node ya mwisho unaona kwamba kuna moshi umetokea namna hiyo. Naweza nika add blur node ambayo ni filter alafu blur hapa, na yenyewe huo moshi tukafanyia blur kidogo, tukaenda first version and then relative labda y and then 1 by 1 kidogo, tutengeneze blur kidogo. Alafu hapa hivi nataka ni mix by factor ya maybe 0.5, no, not 0.5, 0.075, kidogo sana. Nataka effect ya moshi kidogo sana, yeah. Probably kama hivyo au maybe 0.01, yeah, hivyo. Sitaki hata uonekane sana, so huo unanitosha sana. So baada ya hapo naweza nika add tena effect nyingine ambayo ni image tena. Hii hapa na drop hapa, control shift na kuclick inaonekana namna hiyo. Nikichukua hii scale node na kuiweka hapa hivi nikaidrop itakuwa inaonekana namna hiyo. So na yenyewe ninakwenda kuiongeza. And yes, hapa hivi kwenye huu moshi sitaki ni mix kwa factor hii hapo. No, ninataka nibadilishe hii hapa blending mode iende kwenye screen kwa sababu tunatumia black and white texture. Tazama kitakachotokea nikiweka factor ya moja, mamoshi yanaonekana hivyo, lakini ikiwa mix inaonekana hivi, ile black inaonekana. Kwa hiyo black sitaki ionekane kabisa. Kwa hiyo hapa nitaweka screen afu nitarudisha ile point 1 iliyokuwa mwanzo. So na hapa katika hii image naenda kufanya hivyo hivyo, hii node ya screen mix ninai drag na kuidrop hapo iji connect, na hii hapa na connect hapa chini tena. Alafu yeah, ikiwa screen hivyo hivyo imeongezea hivyo kama vile viseko seko fulani vibokeh vyenyewe hivyo, and then na vyenyewe vikiwa all the way to 1 vinakuwa namna hii, inakuwa too much white na chupa hazionekani vizuri tena. So hapa hivi nataka iwe 0.075, yani nataka ziwe kwa mbali sana, yani kwa mbali sana ndo zinaonekana namna hiyo. Probably hata hapo inaweza ikawa ni too much, labda sio mbaya sana, ya sio mbaya sana, maybe 0.005, 0.0035 maybe, tuone tofauti, yeah, tuone, yeah. So na hold control shift na kuclick kuangalia utofauti na upata katika image yangu. So napenda hii effect ambayo ina turn huku kwe ku white white fulani, inaleta environment rangi fulani nyeupe nyeupe hivi. So mwisho wa siku hapa, baada ya kumaliza hizi zote hapa, kumbuka nime add hii image pamoja na scale. Kwa hiyo unaweza nikatengenezea group control G kwa ajili ya labda hii hapa ni BK2, BK kwa maana bokeh texture 2, 1 ipo kule, na hii hapa ni smoke texture. Nikazichagua hizo node and then control G kutengeneza group moja ili kuondoa uchafu, and then hapa tukasema SM kwa maana ya smoke. Alafu huku juu tuna hii hapa ambayo ni background. Hii BG tuiache kama ilivyo kwa sababu yenyewe inajitosheleza. Hizi effect ndio tunaweza tukazitengenezea ma group kama hivyo. So baada ya hapo nimemaliza huku mwisho kabisa, huku naenda ku add color, alafu nasema color balance node ambayo ni hii hapa, na drop hapa ili kutengeneza ile feel ya mwisho, the scene, the way scene itakavyokuwa ina feel. Kumbuka kuwa una save kazi yako mara kwa mara, nikukumbushe kwa sababu Blender inaweza ika crash anytime ikawa disaster. So nina turn hiyo blue na iongezea blue kwa sababu mazingira ya laboratory, mazingira scientific waga ni blue, napenda blue by the way. So huku hivi naenda opposite, kwa kuwa huku nimeenda blue, basi huku nitakwenda somewhere hapa, ni opposite ya kile nilichokiweka upande huu hapa. So hii sio kihivi, yani nataka kidogo tu effect ndogo tu ya yeah. Kama hiyo sio mbaya, na vile vile naweza nika push hapa labda ikaenda kwenye ukijani kidogo maybe, au yellowish, something yellowish namna hii. Isiwe too much, yeah, something like that. Before, after, before, after, oh sorry, after. So I like after kwa sababu after imetengeneza ile environment texture fulani ambayo imekaa in front ya hizi chupa afu imekaa vizuri. So kama unataka upunguze factor ya hicho, kwa sababu hapa factor ikiwa 0 maana yake unatumia tu hii huku image, hamna utofauti. Lakini hapa ukiipandisha maana yake unaanza kutumia ile effect. Na hapa hivi nataka nitumie maybe 0.6 inatosha, tusitumie yote tulichokitengeneza. Naenda ku add node ya mwisho kabisa ambayo ni color hue saturation.
Hii hapa, and then naiweka hapa, afu na desaturate hii image kidogo ili ipoteze color, isiwe ina color too much. So naenda by 0.5. Yeah, so image yetu inakuwa 0.6, maybe too much, kupoteza color is not good. Yeah, so 0.6 is not bad. So hii hue saturation value ya mwisho kabisa hii hapa naenda kuconnect katika composite, usisahau kabisa, kwa sababu hii ndio itakayosababisha urender image yako ya mwisho. So yeah, almost this is it. This is the end of this tutorial. Na hapa hivi unaweza tu ukaja kwenye ile render panel yako ya mwisho ambayo ni hii hapa. Kama umeridhika na matokeo ya image yako, kama hujaridhika of course unaweza ukaja kutweak kitu chochote ndani hapo, lakini kama umeridhika njoo kwenye image afu sema save, kwa maana kwenda kuisave kazi yako. Angalia namba hizi, nilikuwa najaribu jaribu. Ni vizuri kujiandaa kabla ya kumfundisha mtu, which is good. So laptop plus ili na yenyewe iwe peke yake, and then ina click save. So hiyo image na yenyewe imejisave huko ndani ya hard drive yangu, and then na scene yangu na save tena, and then yeah, this is it. This is the end of this tutorial. Thank you so much kwa kunisikiliza mpaka kufikia muda huu. Unaweza ukaendelea ku practice harder and harder. Lakini kama tulienda wote mwanzo mpaka mwisho na umepata image fulani ya kitu hichi ambacho mimi nilikuwa na explain, unaweza ukanitumia matokeo hayo kwa kunipa link ili niweze kuidownload image yako, au ukanitumia kwa njia ya WhatsApp, namba yangu hii hapo unayoiona kwenye screen, au vile vile kwa njia yoyote ambayo unahisi kwamba image yako inaweza ikanifikia. Na kama ipo fresh nitaiweka kwenye website yangu na nitakupost na wewe tena, nitapost jina lako kwamba umefanyia kitu kama hichi. So asante na kwaheri.